Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC1 na karibu katika kipindi cha Jambo Tanzania. Siku ya leo ni siku ya Jumamosi, tunazungumza habari za michezo na burudani. Nakumbuka kwamba leo ndio leo michuano ya CECAFA inaanza hapa jijini Dar es Salaam. Tutakueleza mengi kuhusiana na michuano hii pamoja na mambo mengi katika Jambo Tanzania hii leo. Usisahau kwamba tuna cricket pia tutazungumza hapa, lakini kwanza tuanze na taarifa ya habari na Joe Kiampa.
Naam, Jumamosi ya Novemba 27, TBC1 Habari, Joe na wewe. Mawaziri 29 na manaibu mawaziri 21 walioteuliwa na Rais Jakaya Kikwete Jumatano iliyopita hii leo wanatarajiwa kuanza kutekeleza majukumu yao baada ya kuapishwa baadaye hii leo. Sherehe za kuapisha mawaziri hao zinatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya kuapishwa, mawaziri hao wataanza mara moja kutumikia majukumu ya wizara zao. Tatizo la uhaba wa umeme limeendelea kuikumba mikoa kadha nchini ikiwa ni pamoja na jiji la Dar es Salaam ambalo hivi sasa ni takriban wiki moja linakabiliwa na ukosefu wa nishati hiyo kutokana na kuharibika kwa moja ya mtambo wa kuzalisha umeme katika kituo cha Kipawa jijini Dar es Salaam. Tatizo hilo limeongezeka makali baada ya mtambo mwingine wa kuzalisha umeme katika kituo cha Songas kuharibika na mtambo mmoja katika kituo cha Ubungo kuzimwa kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kufanyiwa matengenezo ya dharura. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jafar Haniu.
Ni takriban wiki moja sasa, baadhi ya maeneo hapa nchini yanakabiliwa na uhaba wa umeme kufuatia mgao uliotangazwa na shirika la umeme nchini kutokana na kile kilichoelezwa na shirika hilo kuwa ni kupungua kwa uzalishaji katika baadhi ya vituo vyake nchini. Hali hiyo imezidi kulikumba jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo mengine nchini na hivyo kuzua manunguniko kwa watumiaji wa nishati hiyo muhimu nchini kwa uzalishaji mali. Kutokana na hali hiyo ya kuongezeka kwa matatizo ya upatikanaji wa umeme, nimezungumza na meneja wa mawasiliano wa shirika la umeme nchini TANESCO, Badra Masudi, kutaka kujua kulikoni.
Mtambo wetu wa Ubungo huu hapa wa gesi ambao una jumla ya mashine 12, mashine zake moja imepata matatizo na ya pili tumeizima kwa sababu ya kuifanyia matengenezo, yani sisi tunaita preventive maintenance. Na vile vile mtambo wa Songas mashine namba 3 nayo imepata hitilafu ya kiufundi. Wakati huo huo IPTL nayo imepunguza uzalishaji kutokana na kutokuwa na mafuta, na vile vile mitambo iliyopo Kihansi inayotumia maji na yenyewe vile vile imepunguza uzalishaji, na mitambo ya New Pangani Falls na yenyewe imepunguza uzalishaji kutokana na hali ya hewa, kwa maana ya maji kuwa si mengi ya kutosha, hivyo kupelekea kuwepo na upungufu wa uzalishaji wa umeme. Kutokana na hali hiyo basi, kwenye gridi umeme umepungua na kusababisha baadhi ya maeneo kukosa umeme. Na hivyo basi tunachokifanya sisi ni kufanya mgao ambao sisi tunauita ni mgao wa dharura. Huu ni mgao wa dharura, ningependa ueleweke hivyo.
Hata hivyo, Badra ameeleza kuwa hali hiyo pia inachangiwa na ongezeko la matumizi ya nishati hiyo hususan nyakati za usiku kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababisha joto kali na hivyo matumizi ya umeme kuongezeka. Jafari Haniu, TBC1, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amezindua rasmi maandalizi ya sherehe za miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhimiza kufanyika kwa juhudi zaidi za kuendeleza na kuboresha mipango ya elimu hapa nchini. Waziri Mkuu Pinda ametumia nafasi hiyo pia kuzindua nembo ya miaka 50 ya chuo hicho ambayo itatumika katika shughuli mbalimbali za maandalizi ya sherehe hizo. Nora Uledi ameandaa taarifa zaidi.
Maandalizi yatakayodumu kwa mwaka mmoja kabla ya kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kwa sasa kina wanafunzi 14,000 kutoka wanafunzi 12 mwaka 1961. Wakati shughuli hizi za uzinduzi zikiendelea, Baadhi ya wanafunzi wakatumia mbinu kufikisha ujumbe kwa Waziri Mkuu. Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Rwekaza Mukandala, akatumia fursa hiyo kuzungumzia mikakati ya chuo hicho ikiwa ni pamoja na ujenzi wa majengo makubwa yatakayosaidia kupunguza tatizo la malazi ya wanafunzi.
Tunapoelekea miaka 50 ya chuo, tunahitaji kuongeza jitihada zetu maradufu ili kuyahudumia kwa ubora zaidi makundi haya muhimu katika chuo chetu. Kwa hiyo, kuhusu utoaji wa huduma kwa wanafunzi, tunakusudia kuendeleza jitihada za kuboresha mazingira ya usomaji kwa ujumla. Kwa hili tunashukuru kwa msaada wa serikali ya Tanzania kupitia Benki ya Dunia ambayo utakiwezesha chuo kujenga takriban majengo mapya 7 na kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yaliyopo.
Kwa upande wake, Rais wa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jaji Joseph Warioba, akapata fursa ya kuwasilisha changamoto za chuo hicho.
Wanafunzi wanaosoma hapa Mlimani wanakaribia 14,000, wahadhiri zaidi ya 1,000 na wafanyakazi wengine ni kama 1,200. Chuo kimepanua sana udahili, lakini miundombinu haikupanuliwa kwa kasi ile. Mabweni yamechakaa na hayatoshi, na hali ni hivyo hivyo kwa vyumba vya kusomea, nyumba za wahadhiri, ofisi, maktaba na kadhalika.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda akazungumza na Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huku akiahidi kushirikiana na uongozi wa chuo kikuu hicho ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili chuo hicho pamoja na kutoa msaada wa shilingi milioni 50 katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 4.
Majengo yote yanayohitajika ili kukiwezesha chuo hiki angalau kiseme, naona sasa tunaanza kupata pumzi kidogo nzuri. Na kwa sababu nimeona pale Chuo Kikuu cha Dodoma tumeweza tena kwa fedha zetu sisi wenyewe, nikasema tukijipanga hata matatizo ya vyuo vingine tutaweza.
Kama ilivyo jadi, ulipakatwa na kuimbiwa nyimbo za kishujaa kuwa umezaliwa silaha.
Baadaye Waziri Mkuu Pinda akakamilisha uzinduzi wa sherehe hizo. Nora Uledi, TBC1, Dar es Salaam.
Naam, Chuo Kikuu cha Dodoma hapo jana kimefanya mahafali yake ya kwanza tangu kianzishwe kwa kuwatunuku shahada mbalimbali wanafunzi katika mahafali hayo. Katika siku hiyo pia Rais Jakaya Kikwete na hayati Mzee Rashid Mfaume Kawawa wametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa katika mahafali ya kwanza ya chuo hicho mjini Dodoma kufuatia michango yao mbalimbali katika kuendeleza amani, upendo na maendeleo katika jamii. Zaidi na Victoria Patrick.
Safari ya miaka 4 iliyokumbwa na changamoto kadhaa na mikiki mikiki ya kurekebishana pale ambapo sheria zilikaribia kuvunjwa, hatimaye zao la kwanza linavunwa. Wahitimu wa ngazi mbalimbali wanahitimu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia Bachelor of Arts with Education ya Chuo Kikuu cha Dodoma wote waliotajwa.
Kabla ya wahitimu kuhudhurishwa kwa mkuu wa chuo na kupokea shahada zao, makamu mkuu wa chuo hiki Profesa Idris Kikula akaelezea mafanikio ya chuo hiki, lakini zaidi changamoto za kugushi vyeti katika taaluma kuna kuathiri ajira na gharama za uendeshaji wa chuo hiki akazielezea.
Licha ya kupokea maombi mengi, waombaji wengi wamekuwa hawakidhi sifa zinazoainishwa na wengi kugushi vyeti. Hali hii imeathiri zoezi zima la ajira kwa ujumla.
Gharama za uendeshaji pia ni kubwa. Kwa mfano, malipo ya maji, umeme, usafi, ulinzi na huduma zingine ni kubwa. Kwa mfano, malipo ya umeme kwa mwezi ni wastani wa shilingi milioni 28. Maji ni wastani wa shilingi milioni 17. Kwa hali hiyo tu, kwa mwaka maeneo haya mawili huchukua si chini ya shilingi milioni 540.